Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya buns za mdalasini nzuri na laini sana na pia rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda usisahau kulike, kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Pia comment hapo chini na kusubscribe channel yangu. Ili kutengeneza hii recipe, mwanzo kwenye bakuli weka robo ya kikombe maji ya vuguvugu, kijiko kimoja kikubwa hamira, kijiko kimoja kikubwa sukari. Changanya vizuri. Kisha funika na uache kama dakika 5. Baada ya dakika 5 itakuwa imefura kama hivi. Weka mayai mawili, vijiko 5 vikubwa sukari, changanya vizuri. Kisha weka maziwa nusu kikombe na uchanganye vizuri. Alafu weka unga wa ngano vikombe 5 na uanze kukanda unga wako. Na ukihitaji maziwa unaweza ukaongeza. Utaendelea kuongeza maziwa kama hivi ninavyoonyesha mpaka upate unga ulioshikana vizuri. Na sasa kama mnavyoona unga wangu umeshikana, nitaiweka kwenye pahali pangu pa kufanyia kazi, alafu nitaanza kuikanda kama mnavyoona, na nitakanda kama dakika 2 hivi. Alafu nitachukua siagi nusu kikombe mwanzo, nitaweka nusu ya hiyo nusu kikombe, yani nitaweka robo ya kikombe mwanzo, alafu nitakanda mpaka siagi na unga wangu uchanganyike vizuri. Na baada ya kuweka siagi unga wako utakatika katika kama hivi, haina shida, utakanda tu mpaka ushikane tena kama hivi. Na sasa kama mnavyoona ninaweka siagi iliyobakia na ninaendelea kuchanganya, naendelea kukanda, sorry. Kanda vizuri mpaka unga wako uwe laini. Utachukua kama dakika 10. Na kama mnavyoona sasa unga wangu umeshakuwa laini, ninaonyesha hata ukivuta hivi haikatiki kirahisi. Nitachukua bakuli, naweka mafuta kidogo naipaka. Kisha ninachukua unga wangu nilokanda na ninaweka ndani ya bakuli. Alafu nitafunika na nitawacha mpaka ifure iwe mara mbili yake. Kwenye bakuli sasa utaweka nusu ya kikombe siagi. Kisha utaweka kikombe kimoja sukari ya brown na vijiko viwili vikubwa mdalasini na utachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, utaweka kando. Utachukua unga wako ambao umeshafura, utaweka unga kwenye pahali pako pa kufanyia kazi, utaweka unga wako ambao umeshafura, kisha alafu utatoa hewa iliyoingia yote. Kisha utakata unga wako mara tatu kama hivi. Kama pahali pako pa kufanyia kazi ni kubwa, uweza ukakata tu mara mbili. Mimi ninakata mara tatu kwa sababu nafasi yangu ni ndogo. Nitatengeneza madonge matatu size moja. Baada ya hapo utachukua donge yako moja, utaweka unga kwenye pahali pa kufanyia kazi, kisha utaweka donge lako la unga, kisha utaisukuma kama hivi. Utaisukuma mpaka iwe shape ya rectangle. Kisha utaweka mchanganyiko wako wa mdalasini na utapaka vizuri. Pia mchanganyiko wako wa mdalasini utakuwa umeigawa mara tatu kwa sababu tuko na madonge matatu. Baada ya kupaka utaikunja kama hivi. Alafu baada ya kukunja utakata sides. Alafu utakata mara 6. Kisha utachukua moja utaivutavuta kidogo kama hivi. Utaivuta kidogo kwa juu na chini, kisha utai press na mkono wako hivi. Alafu utakata mara tatu kama hivi.
Kisha utasonga kama nywele kama mnavyoona, alafu utaikunja kama hivi unavyoona kwenye video, na bun yako moja iko tayari. Utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize zote, na madonge yako yaliyobakia pia utazisukuma kama hivi hivi, kisha uzikatekate kama hivi unavyoona kwenye video. Na hii recipe itakutengenezea buns 18. Kama mnavyoona sasa, nimechukua cupcake tray yangu, alafu ninaweka buns zangu ndani ya cupcake tray. Kisha ninafunika, nitawacha ifure kama dakika 30, na kitambo ifure tutatengeneza mayai yai ya kupaka juu ya bun yetu. Nimeweka yai moja, vijiko viwili vikubwa maziwa na vanila kidogo na nikachanganya. Na sasa bun zetu zimeshafura, napaka mchanganyiko wa mayai kama mnavyoona kwa juu. Kisha nitaweka kwenye oven 200 degrees Celsius kama dakika 20 ama mpaka ipate rangi nzuri, na moto uwe wa juu na chini. Na kama mnavyoona sasa buns zangu ziko tayari, na kama nilivyowaambia hii recipe itakutengenezea buns 18 na ni laini sana, na kwa ndani zinaonekana kama hivi kama mnavyoona. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Pia kama wewe ni mpya na bado hujani subscribe, subscribe na ubonyeze kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia hii video. Bye.